ZumaridiNews TV.
Asante Baba Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya mfalme, Mungu mweza yote, Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Nakushukuru Bwana hata kunikirimia neema hii, Mungu wa manabii. Katikati ya maombi ya toba na rehema, kipindi nimetuliza ufahamu, nikiweza Baba mfalme wa amani kukulilia katika roho ili uweze kunisamehe na kunirehemu, mfalme wa amani. Lakini nimeendelea na maombi haya kwa muda mrefu, mara ghafla nilijikuta nikishikwa na nguvu kubwa sana, lakini baada ya hapo nikajikuta nasikia ngurumo kubwa ikiunguruma, lakini moja kwa moja niliona ulitokea Baba Mfalme Zumaridi ukiwa una kofia ya kifalme na vazi kubwa sana la kifalme, lakini pia kwenye mkono ulikuwa umekamata fimbo ukizunguka kwa kasi ya ajabu, na ile fimbo ukizungusha, lakini ilikuwa inapiga radi. Unapoizungusha fimbo hiyo, radi ilikuwa ni kali sana. Lakini mara ghafla uliweza kusimama. Baada ya kusimama, basi ulianza kutusii ukasema, wanangu, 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 enyi wanangu, hebu tazameni jinsi mlivyo. Basi ulivyosema hivyo, nikajitazama kwanza mimi, nikajiona vazi langu ni chafu, limechafuka. Nikainua macho nikapeleka pia na kwa wenzangu, nikakuta mavazi yamechafuka. Lakini ukaanza kusema, unaona sasa, nyinyi mnaenda kubeba ufalme, mnaenda kuvaa vazi la kifalme, lakini naona taratibu zenu mnazoziishi sizo za kifalme. Kila mmoja hajajielewa kuwa yeye ni mwana wa mfalme. Kila mmoja ana hatua zake anazozijua yeye, lakini ninyi ni wana wa mfalme, ninyi ni maprince, watoto wa mfalme. Na watoto wa mfalme popote wanapopita, hakika wanaudhihirisha ufalme ule walioubeba. Wanadhihirisha kuwa wao ni wana wa mfalme. Na ndiyo maana wanangu, nimeamua kuwawekea ratiba hii ya kuomba toba na rehema, kwa sababu niliona mmeshindwa kujitambua, kujua nyinyi ni wana wa mfalme. Mmekuwa mkichafua miili yenu, mmekuwa mkichafua hatua zenu, roho zenu. Kwa hiyo uchafu huu mnaojichafua, hakika vazi la kifalme linahitaji likavaliwe kwa mtu aliyeweza kujisafisha, aliyeweza kujitakasa, aliyeweza kuwa msafi. Je, vazi hili mwengelivaa kwa hali mliokuwa nayo, msingeweza kulivaa vazi hili, maana ni vazi safi, ni vazi takatifu. Je, mwanga huu ungeingia ndani mwenu? Naamini huu mwanga usingeingia, maana huu mwanga unaingia sehemu ya ufalme wangu mimi Mungu. Na ndiyo maana niliamua kushusha ratiba hii ya toba na rehema. Nataka niwaambie wana wa mfalme, kwa sababu hamjitambui kuwa nyinyi akina nani, lakini nataka niwaambie nyinyi ni wana wa mfalme, ni wana wa ufalme, ufalme wa juu. Nataka niwaambie, mnakotembea mnatembea na ulinzi mkuu wa kimbingu, maana ni watoto wa kifalme. Je, mliwahi kuona hata kimwili prince wa kimwili anapotembea huwa anatembea bila ulinzi? Kwa sababu anatembea na ulinzi, maana yeye ni mwana wa mfalme. Na ndiyo maana na nyinyi wanangu mnatembea na ulinzi mkubwa sana unazunguka, na matokeo yake kila mnapotenda swala lililo baya, Hakika mbingu inatikisika, hakika hata walinzi wanasitaajabu, walinzi wanapiga kelele, walinzi wanapiga yowe, kwa sababu ninyi ni wakuu, kwa sababu mmezaliwa na aliye mkuu. Zumaridi ya Bwana. Naangalia watoto wangu, naumia sana, nahitaji ufalme wangu ukaonekane ndani mwenu, ukaonekane ndani mwenu, ukadhihirike ndani mwenu, ukatende ndani mwenu, ukaheshimiwe ndani mwenu, ukainamiwe ndani mwenu, maana mmeubeba ufalme wa juu, na mimi baba yenu niliye wa juu nimeweza kuwapa hakika, kuwapa neema ambayo mlioibeba leo nawaelekeza na kuwajuza. Hii neema mlioibeba ni kubwa. Jiangalieni wanadamu, mjitazame wanadamu, mjijue wanadamu, kuweni na ufahamu mpana wa kujitambua nyinyi akina nani. Kuweni na ufahamu mpana wa kujitambua nyinyi ni akina nani. Basi baada ya kusema maneno hayo, nilijikuta na nikajiona kwanza, nikamuona baba yuko juu sana, sisi tukawa tuko chini, lakini alinyosha mkono akatuvuta wote, tukajikuta tuko juu, alafu pia tumekuwa wasafi sana. Akasema Mungu Baba, tazameni sasa enyi wanangu. Alinyoosha mkono, basi yale mavazi yalikuja kwa kasi kubwa, yakaja yakaweza kukaa kwenye miili yetu. Ni mazuri ya kupendeza. Nikaona mwanga na wenyewe umekuja ukadumbukia ndani mwetu. Nikaona tunang'aa sana tukiwa pale juu, watu wanatutazama, watu wanashangilia. Nikaona watu kila mmoja anaparamia ule mlima kutufuata tuliko. Wakaanza kupanda kwenye ule mlima, wakaanza kupanda kwa kasi ya ajabu, wakaanza kupanda kwa kasi ya ajabu. Wanadamu wakipanda kwenye ule mlima ni mrefu, lakini wanakuja kwa kasi ya ajabu kutufuata, huku wakiwa na shangwe kubwa sana. Akasema, tazameni sasa, tazameni wanangu, ufalme ulio juu unakwenda kukimbiliwa namna hii, maana mimi Mungu ni wa juu na nyinyi nimewafanya kuwa wa juu. Ufalme wangu ni wa juu. Tazameni wanavyotoka chini kuwafuata ninyi mlio juu, maana mamlaka yangu yako ndani mwenu, mamlaka ya juu yako ndani mwenu. Hebu jitambueni wanangu, hebu jieleweni wanangu, kuweni na ufahamu mpana wanangu, kuweni na ufahamu mpana wanangu, kuweni na ufahamu mpana wanangu. Naomba muelewe, nyinyi ni wafalme, nyinyi ni wafalme, nyinyi ni wafalme. Basi baba aliongea mara tatu, lakini alivyokuwa akiongea alinyoosha fimbo ile, niliona radi zilipiga mara moja, nikaona kila mmoja ile fimbo imegawanyika, ikawa kila mmoja ameshika fimbo, amevaa kofia ya kifalme, amesimama vyema, yuko smati kabisa. Naona wanadamu akinyoosha fimbo yake, wanadamu wote wanabadilika. Wanabadilika kutoka kwenye hali ya rangi walizokuwa nazo nyeusi za giza, wanakuwa weupe, wanang'ana wenyewe, wanakuwa mwanga na wenyewe. Akasema ndivyo ilivyo na ndivyo ninavyohitaji mimi katikati ya uso wa dunia. Sihitaji mwana wa mfalme ashindwe kuweza kuzaa ufalme katikati ya uso wa dunia. Nahitaji ufalme wa mbingu ukazidi kuzaliwa katikati ya uso wa dunia kupitia ufalme niliouzaa mimi ndani yenu. Basi baba aliposema maneno hayo, kila mmoja alipiga magoti chini, tukawa tumesujudu mbele zake Mungu. Basi tuliona ngurumo kubwa sana, ilitokea ngurumo kubwa sana, ngurumo kubwa sana, lakini moja kwa moja nikaona kila mmoja akiwa Amekaa kwenye kiti cha kifalme akiwa amevishwa kofia ya kifalme, amepewa fimbo. Naona tunang'aa, kila mmoja anang'aa, lakini kila mmoja akazungukwa na ulinzi mkubwa sana. Akaniambia, akaanza tena kusema, Mungu Baba, tazama jinsi ambavyo mmezungukwa na ulinzi. Ulinzi huu kuanzia katika ufalme umewazunguka ulinzi huu, na mpaka duniani unakwenda kuwazunguka ulinzi huu, maana nyinyi mmefanyika kuwa wafalme, nyinyi wana wa mfalme mmefanyika kuwa wafalme, maana ufalme huzaa ufalme, ufalme huzaa ufalme. Nieleweni wanangu, nieleweni wanangu, nieleweni wanangu, ninyi ni wafalme, ninyi ni wafalme, ninyi ni wafalme. Kwa hiyo nataka niwaambie, wanaanza kuwaraki wanadamu kuanzia hapa duniani mpaka katika ufalme mtakapoacha miwili, kisha watawaraki malaika na kisha kwenda kurithi ufalme. Hatua zenu wanangu, hatua zenu wanangu, naomba zibadilike, naomba mjielewe, naomba mjitambue, naomba mjitambue wanangu, ninyi ni wafalme, ninyi ni wafalme. Mnatembea na ulinzi mkubwa wa kifalme, mnatembea na nguvu kubwa ya kifalme, mnatembea na ngome kubwa ya kifalme. Ninyi ni wafalme, ninyi ni wafalme, ninyi ni wafalme, ninyi ni wafalme. Basi Mungu Baba akazunguka kwa kasi kubwa sana. Alivyokuja kusimama pale pakang'aa, ukawa mwanga mkubwa sana, ukatufunika wote mpaka hadi hata kutazama tulikuwa tunashindwa. Maana ukitazama hivi unaona kabisa kwamba macho yanakosa, yanachomwa mpaka hadi yanakosa nguvu ya kutazama kilichopo mbele yako. Basi pale pale ghafla niliona ile hali sasa ikatoweka, nami nikajikuta nimetuliza ufahamu, nikiendelea kutulia, kwa sababu nilipoanza kupewa ujumbe huo, hata yale maombi niliokuwa nayaomba, mdomo uliweza kusimama, sikuweza tena kuona kama nayaomba mpaka nakuja kurudi mwilini, nikajikuta nikiwa kimya kabisa, nimetulia. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake atakuwa kunikirimia haya niliweza kuyaona katikati ya maombi. Nasema asante kwa utukufu wako Baba.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.